Hujambo na karibu mtazamaji wa Kaskazinimix. Leo ni siku nyingine tena tumekutana na mtumishi wa Mungu. Huyu si mwingine ni Mchungaji Mashimo. Mimi na wewe sote tunamjua na tunajua ni jinsi gani ambavyo Mungu anazidi kumtumia katika viwango vya hali ya juu na ni jinsi gani katika taifa hili ni moja kati ya nguzo tegemezi, kwa sababu vitu vingi Mungu anamuonyesha na sisi huwa tunapata vile ambavyo Roho Mtakatifu amemuongoza. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amina. Habari za uzima?
Mungu ni mwema. Siku nyingine nzuri tumekutana tena.
Ni kwa neema ya Mungu.
Kwa neema ya Mungu.
Ndio.
Najua siku yote sisi tukikutana na wewe huwa tunapata mambo mengi na makubwa ambayo Mungu amekufunulia. Na najua wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye Roho Mtakatifu yupo karibu na wewe sana. Siri yako na Mungu ni ipi hapa?
Ni mahusiano tu, ni kutubu.
Kutubu.
Basi.
Kutubu.
Ni kutubu, tubu dhambi zako, tembea njia nzuri za kumpendeza Mungu.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio baraka na neema. Unajua corona kama corona, kwanza Tanzania lazima mjue kwamba mimi ndiye mbeba maono wa nini? Dawa ya corona.
Yeah.
Na ufunuo nini?
Why?
Wa corona.
Ndio.
Sasa ili ujue kwamba corona, kwa nini corona? Ndio maana huja kuniona nimevaa maski, si sanitizer, kupita wapi wapi huko aje kuniona.
Yeah. Yeah.
Si kwa sababu kwamba sina Mungu. Mungu ni naye. Lakini Mungu pia naye ametupa akili na busara namna kujitunza na kufuata nini? Maelekezo ya serikali. Kwa ukiniona nimevaa mask ni kwa ajili ya utii maagizo nini? Ya serikali.
Ya serikali. Yeah.
Na kupata njia rahisi ya kusafiri kwenye daladala. Mimi sina gari.
Yeah.
Natumia kwenye daladala zinabotabana hivi. Kwa sababu ya daladala. So Mungu alinipa dawa nini? Ya corona. Na kama unavyojua kwamba hizi ni barua za wizara. Inatoka Wizara ya Afya. Baada hapo nilikwenda NIMR. NIMR wakasema kwamba hawawezi kuifanyia kazi mpaka ende kwa nani?
Ndio.
Kwa mkemia mkuu wa serikali.
Ndio.
Na hii ndio dokumenti kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali.
Yeah. Mtanzania tuione kabisa mimi na wewe hapa. Hii hapa. Ya college ko.
Mungu alinipa ufunuo wa dawa nini? Ya corona.
Ndio.
Ilivyoenda kupimwa kule kwa ofisi ya mkemia, wakagundua pia ina uwezo wa kutibu magonjwa mengine. Sasa ikabaki sasa dawa hii irudi NIMR.
Yeah.
Kwa bado NIMR tunasubiri majibu. Kipaumbele ambacho iko NIMR, kuna watu dawa wanaitumia. Sasa hivi tayari kuna watu 11 wametumia dawa ya Mashimo Heal of Corona, wamepona. Mtu mmoja tu wa 12 ndio bado hajanipa majibu. Arusha ametumia, kuna hospitali moja kutoka hapa Mikocheni watu wawili wamepona corona, Meladhule, na kuna viongozi ambao wamepona corona, jumla 11.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watatu wanatoka Arusha, wengine 8 hapa Dar es Salaam.
Sio jambo dogo.
Umeelewa? Lakini kwa nini? Na dawa mimi siuzi, dawa natoa bure. Siuzi, ni mtu tu kuchangia maandalizi. Labda sababu itahitaji sagwe, ichemshwe, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Na dawa hii mtu akinywa leo, kesho akapime.
Sawa.
Corona ataikuta. Isipokuwa tu labda ule udhaifu wa ile mashambulizi ya kirusi. Kwa hiyo itabidi na anywe mara ngapi? Siku mbili zingine, ili kuimarisha na kuzipa zile kinga ambazo zilishambuliwa na kuweka kinga ya mwili.
Yeah. Mwili. Yeah.
Na kinga yake kwenye mwili inakaa siku 21. Haya maelekezo nimepewa na Roho Mtakatifu.
Yeah.
Mimi sio mganga, mimi sio mtafiti, wala mimi sio mwanasayansi. Mimi ni mtoto wa Mungu. Na hii ni yote kuwajibu wa Tanzania ya kwamba Mungu yupo Tanzania na manabii Tanzania wapo, na mimi ndio mmoja wa manabii Tanzania.
Yeah.
Issue ni Mungu.
Yeah.
Kwani Mheshimiwa Rais Magufuli ujasiri wa msemo ulionao unatoa wapi?
Yeah. Kwa Mungu.
Si kwa Mungu.
Yeah.
Sababu Mungu ndiye aliyemweka hapo. Na ndio maana Magufuli rais asingekuwa na Mungu, Meladhuli angetetereka.
Yeah.
Tunaona wapinzani wanavyomshambulia, lakini mzee amesimama hapa hapa.
Kasimama pale pale.
Kwa sababu gani? Ana Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana na uhakika na ujasiri kwamba hii dawa Mashimo Heal of Corona inafaa na inatibu.
Yeah.
Siuzi.
Yeah.
Nina uhakika.
Niliwaambia jamani, kabla hamjaenda Madagascar nipeni, sababu hii dawa ina nguvu kuliko ya Madagascar, na haitatokea dawa duniani ya kuipinga dawa hii Mashimo Hero of Corona. Ya Madagascar inapumbaza, na kuna nyingine hapa itengenezwa hapa Tanzania. Melavuli wamesema ile ni ya kufanyaje? Wanasema ya kupoza makali,
Yeah, makazi ya makali.
lakini mimi ya kwangu inaponya. Yesu amesema kwamba ponyeni wagonjwa, sio kutibu wagonjwa.
Yeah.
Dawa hii ni kwa ajili ya kumponya mgonjwa, sio kumtibu.
Yeah, kabisa.
Inamponya kumpa kinga. Kwa mimi niseme tu kwamba mwandishi wa habari, dawa yangu mimi hii hapa siuzi,
Ndio. Unatoa bure.
naitoa bure kama ilivyoandikwa, haiuzwi.
Yeah.
Lakini kuna zile zimetengenezwa hapa Tanzania zinauzwa 10,000, 60,000.
Yeah, kweli.
Mimi siuzi, sababu siwezi kutumia janga hili kwa kuwa fursa.
Yeah.
Watanzania wenzangu, hii dawa ni bure.
Yeah.
Watu 11 wameshakunywa, mimi nawafahamu na nikawaomba, jamani, simtoe ushuhuda kwenye jamii. Asema unajua mchungaji, ni kweli nikitoa ushuhuda, kile ninayomwambia hata familia yangu itakuja ikamatwe.
Yeah. Yeah.
Elewa, familia itakamatwa ende karantini, si nini na nini nini, na hatuna hela. Sababu pia kuna gharama karantini kukaa.
Yeah.
Mimi sina hela. Tunafanyaje mtumishi? Wengine ni viongozi. Kusema wengine viongozi sema watoto wangu bwana nitawaharibu kisaikolojia. Sababu kama hii ikabainika ni Afrika nimepona kwa ushanipima, nishapimwa kama ulivyoona ulipigwa simu hospitalini kabisa na watu wanakufahamu. Umeelewa vizuri na ukaileta pale. Lakini mimi na familia na watoto nimekaa nao. Sababu hata mimi niliwaambia kwamba sikuwa wapi. Mimi sikuwa nimetoka safari, sikuwa nyumbani kwangu. Lakini nilikuwa nyumbani na watoto wangu. Kwa nikiitoa hapa mita ni hivi na hivyo, tabia za familia ianze kuchunguzwa kuangaliwa. Kwa hiyo nikawapa dawa zingine, wakatibu familia, wakanywa familia. Umeelewa vizuri?
Ndio nakuelewa.
Issue ni kwamba nabii hapati heshima kwao. Ndio maana mimi nabii zangu mbalimbali nazungumza mbele ya vyombo vya habari kwa mambo yajayo yanayotarajiwa ya miaka ijayo.
Ndio.
Naenda wapi? Natengeneza, nazungumzia hapa. Natoa nabii mbalimbali kwa maisha ya watu, vifo, baraka, kuachishwa madaraka, kumela kufukuzwa kazi, na wapa mbele nini ya vyombo vya habari, sababu nina uhakika na Mungu nimtumikia. Maana huu ndio unabii. Kwa mimi tu sina ya kusema. Mimi naungana na Mheshimiwa Rais Magufuli, niwaombe wa Tanzania wafanye kazi, wasiogope, dawa tunayo. Cha msingi tu wajitunze. Cha msingi tu wafuate utaratibu. Mimi sina kinga.
Yeah.
Dawa zinanikinga kunizuru mimi.
Ndio.
Lakini virusi vya corona alafu nikamwambukiza mwingine ambaye ana kinga, vitamwangamiza. Kwa lazima na mimi nichukue tahadhari, si kwa ajili ya kujikinga kwangu mimi, kumkinga jirani yangu, ndugu yangu, kuosha mikono kwa maji tiririka, kuvaa maski, mela nzuri, ili kuwakinga wale. Mimi nina kinga ambayo Bwana alinipa. Mimi na nini?
Una kinga.
Nina kinga ndani ya mwili wangu ambayo ni dawa hii niliyoinywa, Mashimo Hero of Corona.
Amen. Yeah.
Na mimi nisema kwamba Tanzania hatuwezi kupiga magoti chini ya virus ya corona. COVID, si COVID ngapi siwezi.
Wanaita 19.
Watajua wenyewe. Mara kwanza ni corona. Baada ya kwenda mwezi mmoja na kitu imekatika pale, wakaongeza 19. Tukiendelea tena 20. Kwa sababu corona sio ugonjwa uliotoka kwa mnyama. Never nakata. Toka mwezi wa kwanza niliwaambia corona sio ugonjwa, maana Mungu alinifunulia kwamba ni kirusi kilichotengenezwa. Kwa nini Marekani wanamshambulia Mchina? Yeye Mchina ameboresha.
Kaongeza viwango.
Yeye kaongeza viwango.
Kaikuwa
Kwa hiyo corona ni kirusi kilichotengenezwa na mtengenezaji wakamuua, ili baadaye asiafanyaje, akawa na huruma, akatafuta tiba yake. Sababu kwa maabara kutengeneza kitu unatengeneza na namna kumponya mtu
kabisa.
Lakini sisi wa Afrika tuna Mungu.
Watengeneze maroboti yatande angani, yuko Mungu anaishi.
Kabisa.
Watufanyie visa Afrika, tuna Mungu anaishi.
Kabisa.
Na sisi huku Mungu wetu ni Mungu wa mitishamba.
Yeah.
Yeah. Mungu anasema ile Ezekieli 47:12, matunda yake ya miti hii itakuwa ni chakula na majani yatakuwa ni dawa.
Ndio. Yeah.
Na Ufunuo 22 mstari wa 2 kwamba kando kando ya mtu tamea mti, matunda yake watu watakula na majani yatawaponya mataifa.
Yeah.
Sio yatawatibu mataifa, yatawaponya mataifa.
Mataifa.
Kutibu ni kumtia mgonjwa moyo, lakini kuponya ni kumpa nini? Ni kumpa furaha.
Kabisa.
Sasa dawa hii nimepata kwa ufunuo, ndio maana hapo kuna maandiko yameandikwa yote hapo.
Anayaona mtazamaji.
Umeona hizi Mashimo Hero of Corona. Hii dawa inatumika ndani ya wiki, wiki mbili basi, sio mwezi. Na nakutengeneza dawa hii kwa ajili ya nakutengeneza dawa hii na inatoka kwa oda.
Ndio.
Una mgonjwa kweli, unahitaji kinga kweli, na kuandalia na kutengenezea, unaenda kutumia.
Yeah.
Mwaminisha dawa inatibuje kama ana mgonjwa wa corona aje?
Ndio. Ndio.
Ndio maana dawa haiuzwi, labda tu ni kuchangia tu nini
Ile tu gharama ndogo ndogo ya kuiandaa.
ndogo ndogo, labda umeme shilingi 2000, umeelewa?
Yeah. Ndio.
Kama ataka nifungie kwenye chupa zile, chupa zinauzwa si 500 500 zile, si 300 zile, ni chupa tu za siku tatu ambazo ni chupa 9.
Yeah. Gharama ndogo kabisa hiyo.
Kama hana vyote hivyo, umeelewa? Tuli aje na chupa ya chai tumtengenezee akanywe, umeelewa? Si mchaji pesa, inatoa bure na inatibu, umeelewa?
Yeah. Ndio.
Na inatibu, inaponya.
Ndio.
Kwa hiyo ajue aje,
Yeah. Kabisa.
aje kama anahitaji ajue hii dawa inafanya kazi. Mimi sio mwenda wazimu kumwambia Mheshimiwa Rais dawa hizi zipo tibu nifungwe.
Yeah.
Mimi sio kichaa, mimi ni nabii.
Ndio.
Lakini utaratibu wa nabii inajulikana kwamba nabii hapati heshima kwao.
Kabisa. Kabisa. Mtumishi wa Mungu.
Uliojifungia ndani kaa ufe. Wewe usifanye kazi, unaogopa corona, kaa ndani ufe. Ufe na njaa. Kufa. Waulize Chadema. Wamejifungia kila mbona ametoka. Uliza Chadema. Watakwambia madhara kujifungia. Jambo la msingi, Tanzania ni nchi ambayo ina Mungu.
Yeah. Ndio.
Viongozi wetu wanaongozwa na Mungu.
Ndio.
Jambo la msingi wakubali kwamba corona hautaishinda kwa kujifungia. Ukipata mgeni mwana kama ametoka kucheza kule akaipata, utafanyaje? Ni mambo ya Mungu tu.
Kweli.
Yaani hizi maski tunavaa kwa ushahidi, mambo yanayoonekana.
Yeah.
Lakini kama huna mpango na Mungu, hiyo haisaidii chochote.
Kweli.
So bahati mbaya unaweza ndio umesimama na ndugu yako mwingine ana maski vile vile, baadaye watoka hiyo kujikuna.
Kajikuni.
Ya pale ikarudi kaja kwako. Na mko kama hivi hapa sio mita moja hapa.
Yeah.
Hapa sio nini?
Sio mita moja.
Sio mita moja. Si vinaingia tu kama mpira, yani kama goli vile.
Yeah.
Kama goli la timu gani ile? Simba na Yanga ile la mwisho ile. Tita. Kwa hiyo bwana, niwaambie tu watu kwa majumbani, tukifuata maelekezo yanayotolewa na serikali upande wa afya, namna kujilinda kujikinga, Mungu atawatendea muujiza.
Ndio. Kabisa. Una lipi la kuambia Watanzania?
Cha kuambia Watanzania, kusema ukweli inahitaji hela. Kusema ukweli Watanzania anahitaji hela. Sihitaji maneno wala pongeza maneno.
Ndio.
Bana mtumishi barikiwa, hayo maneno ndugu yangu siyataki.
Shazoea.
Nahitaji pesa kwa ajili ya kufungua huduma.
Ndio.
Nikipata milioni 10, 5 zinanitosha sana mimi kwa ajili ya huduma. Kuna watu wanaumia, wanamhitaji Mungu. Na zaidi ya yote na utaratibu wa kuzunguka kila mkoa ili kumpongeza Mheshimiwa Rais, umeelewa, kwa mambo aliyoyafanya. Amina.
Mtazamaji wa Kaskazinimix, tulikuwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Mashimo, ameeleza mengi. Mimi ni Tory Nnko, Toryannko. Nyuma ya kamera ipo ndugu yangu wa nguvu sana Director David. Kama tulivyokuja ndivyo ambavyo tunavyoagana na mtumishi wa Mungu.
Amen.